Nikaenda Dar es Salaam. Nilipoenda Dar es Salaam nikaletewa taarifa na msamaria mwema. Ili jambo sijawahi kulisema. Kwa hiyo Mheshimiwa MBOWE, kuna kikosi kimeletwa Dar es Salaam kukushughulikia. Vimesema wewe sio mtu salama kubaki kwa serikali ya Magufuli, lazima uondoke. Nikachukua taarifa ile nikampelekea Sirro, alikuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro. Nikamwambia Simon Sirro, nina taarifa hizi 1, 2, 3 ya watu wamekusudia kutafuta roho yangu. Sirro hakusikiliza, akaniambia nitakurudia. Kesho yake nikamtafuta mara 3 4, namtafuta Sirro, nikajagundua kwamba napeleka kesi ya nyani kwa ngedere. Sijui mnanielewa? Wakati huo nilivyotoka kwenye uchafuzi, tukakutana Dar es Salaam, tukakaa viongozi kwa chama tuanzishe maandamano ya kulaani uchaguzi huu. Siku hiyo jioni nikakamatwa, nikafungwa vitambaa vyeusi. Nilikuwa na Lema naye akakamatwa, akafungwa vitambaa vyeusi. Tulikuwa na meya Boniface wa Ubungo akakamatwa, akafungwa vitambaa vyeusi. Tukatawanyishwa usiku usiku. Nimepelekwa mahali nimekaa siku 4, sijui niko wapi. Baadaye chakula. Siku ya 4 ndio nikagundua kwamba niko Bagamoyo. Nimefichwa sela za polisi za Bagamoyo. Huyu Lema huyu alipelekwa Mlandizi. Boniface Jacob alipelekwa Kibaha. Tulivyotoka ndio nilijua Lema ni mwoga. Yaani Lema nilikuja kushtukia anampigia simu yuko Nairobi. Anamwambia mwenyekiti, niko Nairobi, imekuwaje? Ah, imebidi nisepe. Nikamwambia kamanda, unasema uniaji? Anambia ah, mshikaji alikuwa amekuwa magumu mwenyekiti, mimi nikasepa. Nikacheki na mimi nikasema. Tukaachiwa Bagamoyo kule, nikarudishwa Central pale. Pale Oysterbay polisi, nikakaa pale siku 2, nikaachiwa. Nikasikiliza ile mpango wa kushughulika na mimi, mpango bado uko pale pale, watu wananisubiri. Nikaona na mimi nitakuwa mjinga. Huu ubingwa huu una mwisho. Sasa wakati huo nimeshikiliwa na polisi, niko nje kwa dhamana. Nikamwambia, nikamjengea mazingira fulani fulani, sitaki kumsema nani, kwamba naomba niende kidogo Nairobi kwa siku 2 afu narudi. Wakapotea step, wakanikubalia. Kwa nini nirudi? Tarehe 4 Disemba mwaka 2020 nilisaba kupitia Namanga. Nikaenda Nairobi, nimekaa pale miezi 2, nikahamia Dubai. Sikurudi mpaka niliposikia parapanda imelia parapanda, parapanda imelia parapanda. Hapo ndio nikarudi. Hii pause. Nilirudi mwezi wa 4 mwaka 2021. Sasa mengine tuache.
Uweza yanaoza barabarani, wakati viwanda vinatafuta matunda ya juisi. Hapa kuna bandari, yaani una bahari na una ardhi yenye rutuba, alafu una maskini, una watu wako katika mji 80% inaendesha baiskeli ambazo zina migamba. Hali ni mbaya na mmezoea, tumeuzoea umaskini mpaka tunafikiri umaskini tumeumbiwa na Mungu. Bana, ukikosa leo lakini ukawa na afya, inshallah utakula kesho. Hilo sio kusudi la Mungu katika maisha ya binadamu. Kula bata, msifu na Mungu, ndio maisha man. Mbona wao wanakula bata? Unapita mitaani unaona umaskini kwa macho mji huu. Huu mji ni kama Moroko, una nyumba za zamani. Na mimi nilimwambia Waziri Mkuu Pinda, tulikuja hapa siku moja mkoani hoteli, na nilimwambia tena naibu waziri mkuu, nilimwambia na Majaliwa jambo hilo nilosema hapa hadharani, zuieni Tanga nyumba za kale kuvunjwa, hizo ni utalii. Moroko anapokea watalii milioni 8 mpaka 200 kila mwaka watu kwenda kuangalia nyumba za zamani. Ukilima leo machungwa hapo Korogwe, ndugu zangu, nchi za Uarabuni wananunua machungwa Ujerumani, wananunua machungwa South Africa. Haya machungwa yetu ni organic. Maana yake unatoa machungwa pale, unaweka bandarini, mzigo unakwenda. Usingeona kijana anaendesha baiskeli, usingeona kijana anaendesha bodaboda. Wote wangeajiriwa mashambani, wangelipwa mishahara, benki zingewaamini kwa sababu wanaajiriwa. Watoto wenu wangesoma shule za maana. Hapa kuna bahari, mawimbi ni umeme. Hapo sana kuna upepo, upepo ni umeme. Mnasema nyie Chadema tukiwapa nchi mtafanya nini? Tutafikiria. Tutafikiria. CCM wameshindwa kufikiria. Waarabu ni jangwa, wanategemea mafuta tu. Leo Waarabu wako kwenye vikao vya dunia katika masuala ya fedha na uchumi. Waarabu leo kuna jambo huwezi kuamua duniani bila kusema Saudia wanasemaje. Kwani Saudia wao wanasemaje? Wana pesa kwa sababu ya mafuta. Hapa kuna dhahabu, kuna almasi, kuna gesi, kuna mbuga za wanyama, kuna bichi, kuna utalii wa nyumba kale hapa, kuna Ngorongoro, kuna Serengeti, kuna Manyara. Na mnaitwa Waswahili. Mimi ni Mswahili kwa sababu naongea Kiswahili. Kila mtu ni Mswahili kwa sababu anaongea Kiswahili. Nyie wakiwaita Waswahili hawawaiti Waswahili kwa sababu mnaongea Kiswahili, wanaona mabwege. Wale ukiwapata hawa kashata unamalizana nao. Ndio hivyo wanasema. Ndio hivyo wanasema. Mimi ni mzee wa kunyoosha rula mzee. Huwezi kukemea pepo kwa jina la Alikiba, unakemea pepo kwa jina la mitume neni. Wasema wale Waswahili tu wale. Ukiwapa kashata, ukiwapa nini, wanalegea. Ndugu zangu, angalia leo katika nchi hii inaenda kuomba misaada Sweden. Sweden ina raia milioni 12. Ina majira ya baridi miezi 6 kwa mwaka. Sisi tulipaswa kuwasaidia Sweden. Sisi tulipaswa kuwapa hela Waingereza. Hapa kuna kila kitu. Leo unaona waziri wa fedha na rais tembea huko Ulaya, anakuja anamwambia, ndugu zangu wa Tanzania, Sweden wametuamini, wametupa mkopo. Ndugu zangu wa Tanzania, Japani wamesema watamalizia reli. Ndugu zangu wa Tanzania, Wachina wamesema watamalizia kutengeneza. Ujinga. Hii taifa litakiwa liwe linakopesa. Wewe unakuwaje na shida ya dola leo wakati nchi yako ina dhahabu? Kwa nini benki kuu leo hawana reserve ya dhahabu? Ili wakitaka dola wanaitisha dola, wakiambiwa mtazilipaje wanasema tuna mzigo huo hapo. Ujinga. Hii nchi inatakiwa mchaga mmoja kama mimi. Unaiba huku unaendelea na maisha. Hatuna viongozi wanaojua uchumi. Tanga inakuwaje maskini? Tanga inakuwaje maskini? Ndugu zangu, ukienda huko Mpanda mtalia ni. Huko Mpanda ukienda utalia. Unalia. Ardhi iko ziwani, haina mtu. Alafu na vijana 80% vijana wako wanaendesha pikipiki. Alafu unaita ni ajira. Mwambieni Rizwani aje aendeshe pikipiki kama ni ajira. Au mwambie mtoto Januari aje aendeshe pikipiki kama ni ajira. Kila kitu kimeharibika. Hospitalini ukienda huduma ni mbovu, bima zenu za afya hazifanyi kazi tena. Mmesikia mgogoro ulioko wa NHIF. Mimi nalia kila siku na vijana wa bodaboda. Ndugu zangu, umesema wangu, mimi ndio kiongozi wa kisiasa pekee wanaweza kusema maneno haya, wengine wao wanaogopa kura. Mimi nimeongea jana Arusha, sitasema uongo, mnichague, nitasema ukweli, nitafute mlango wa mbingu. Sitasema uongo. Hebu imagine kijana wa miaka 20 sasa hivi ameanza kuendesha pikipiki, anaumia nyonga, anaumia mgongo, anaumia kiuno, upepo unampiga, anaumia kifua, anaumia macho. Kwa siku anapata shilingi 7,000, shilingi 10,000. Haitoshi hata mlo wa siku moja. Akifika miaka 50, presha imeanza kupanda, sukari imeanza kumnyemelea, ama matatizo mengine ya uzee. Huyu kijana hawezi kuendesha pikipiki.
Hivi mmeshawahi kufumba macho mkaona hawa vijana baada ya miaka 20 watakuwa ni watu wa gani? Tutakuwa na mzigo mkubwa wa watu wenye umri mkubwa ambao hawawezi kula chakula nyumbani. Maanake nini? Watoto wao ndio watakuja kuwa wezi kwa sababu hawakusoma vizuri, kwa sababu ya umaskini wa baba zao walikuwa vijana. Leo hii wakija CCM, wekeni bendera. Wekeni bendera. Umri hauogopi. Mimi miaka 20 nyuma nilikuwa napigwa sana hai hai na wasichana hai na hai. Sasa hivi napigwa shikamoo mpaka dakika 5, naona kama wananizuga, kumbe nastahili. Leo fanyeni ushabiki. Mkiambia ukweli fanyeni ushabiki. Baada ya miaka 20 hamtaweza kufanya hizo kazi. Wakati huwezi kufanya hizo kazi, una akiba, una pensheni, una chochote, unatakiwa kununua chakula, upate matibabu. Watoto ndio wanafika chuo kikuu, una hela, hali itakuwa mbaya sana. Kijana bodaboda, mke wake mama ntilie, unaondoka nyumbani saa 11, mama anaondoka saa 11. Mtoto anaamka mwenyewe kujiandaa kwenda shule, kubeba madaftari mwenyewe. Anarudi baba hayupo, mama hayupo, wako wanatafuta pesa, wasipotoka hawezi kula. Anaenda shule, huwezi angalia homework yake. Mtoto akae na wazazi. Watoto wanajua kuimba nyimbo za Diamond kuliko kusoma visomo vya madrasa, kwa sababu hawakai na wazazi kufundishwa. Sisi tumekuwa chini ya mikono ya wazazi, chini ya mikono ya wazazi majirani, kwa sababu umaskini haukuwa mkali. Ukikosea hata kama mama yako hayupo, mzazi wa jirani anakuchapa fimbo. Ndio sababu tumekuwa na adabu. Leo shagara bagara, hawa watoto mnawazaa kwenye aina hiyo ya maisha, baada ya miaka 20 watakuwa hawa watoto, mmoja atakuwa mwanasheria, mmoja atakuwa polisi. Polisi wa miaka 30 inakuja nchi hii atakuwaje? Mtoto ambaye hakutunzwa na baba na mama, akufundishwa maadili, akufundishwa dini, atakuwaje? Utakuwa na jambazi aliyevaa uniform.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.